Ya mwisho kabisa, bado tumekaa na mzee na hawa wazee wote wa heshima, na wameniambia mimi kama treasurer wa chama, iko kijana ya marehemu ambaye mumechagua ambaye atakuwa MP wenu, na wameniambia niambie rais ajipange, awaite wakuje na huyo kijana vile nyinyi mmesema leo jioni. Mimi nafikishia rais aite nyinyi na mkuje na huyo kijana. Na hapa kweli nimeona hapa ni rais kabisa. Hapa ni two term. Hapa ni two term. Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa hapa ni two term. Ile two term ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais. Sasa hapa mimi nitakuja hapa tena. Sawa? Si lazima tuwe na usawa kama Wakenya wengine. Wenzangu, nilikuwa na mzee Muko, si ndio? Moku ameniambia kuhusu maneno ya usalama hapa Isiolo. Sisi na wenzetu tumepigia Mheshimiwa Murkomen na tumemwambia ya kwamba hii Isiolo lazima haki iwe, hakuna vile mtoto wa maskini, hakuna vile mtoto wa Isiolo atauliwa na watu wengine. Tunataka wale askari wote waletwe hapa, vile alifanya Baragoi na kule kwingine kukakuwa na amani, pia hapa Isiolo lazima iwe na amani. Na hiyo sio tafadhali, lazima ifanyike mapema iwezekanavyo, ili watu wa Isiolo waishi na amani bila matatizo yoyote. Na tukitoka hapa tukifika Nairobi, tumeongea na yeye, tumeagree mahali tunakutana na yeye, tupatie yeye taarifa. Watu wa Isiolo wamesema ya kwamba wanataka
Hapa Meru tu ni jirani yenu ama si jirani yenu? Na sababu ya kuondoa ule wa mbeleni ni kwa sababu kila asubuhi akiamka ni ukabila, saa 7 ikifika ni mambo ya shares, jioni ikifika ni chuki. Akiona Mborana anamwambia kura yenu ni kidogo, nyinyi hamna shares katika nchi ya Kenya, hamwezi kupewa nafasi ya kazi katika serikali ya Kenya. Huyo alikuwa ni naibu wa rais wa kupiganisha nchi ama alikuwa ni naibu wa rais wa kuendelesha nchi mbele? Nyinyi mnataka umoja wa nchi ama mnataka nchi ipigane? Mnataka umoja wa nchi? Nyinyi mnataka Waborana wabaguliwe wakuwa hawezi kupewa kazi katika serikali ama mnataka Waborana wapewe kazi katika serikali? Huyo naibu wa rais alikuwa anasema hata tukitafuta stima ikuje hapa Isiolo, anasema watu wa Isiolo ni watu wachache, hawafai kupewa stima. Nyinyi watu wa Isiolo mnataka stima ama mnataka mtu ambaye anawabagua? Mnataka barabara zitengenezwe? Mnataka mambo ya maji? Ndio tumekuja kuwatangazia, tuwakumbushe kwamba serikali ya Mheshimiwa William Ruto ndiyo serikali ya kipekee ambayo rais ameamua hakuna Mkenya yeyote, awe mfupi awe mrefu, awe mpana awe mwembamba, awe amezaliwa katika sehemu gani ya nchi, ambaye ataachwa nyuma katika maendeleo ya serikali. Na tumekuja tuwaulize nyinyi watu wa Isiolo, hata kukiwa na shida namna gani, mkumbuke kwamba mlitoka na William Ruto mbali, na wakati wa kushikilia Mheshimiwa William Ruto amalize miaka yake 5, apate miaka ingine 5, ndio aweze kubadilisha nchi ya Kenya. Tutoke mahali tuko, tuondoe umaskini, tulete maendeleo katika vijiji zote za Kenya, ndio tuweze kujivunia uhuru wetu kama wale wa Kenya wengine sehemu zingine za Kenya.
Langu la pili, tumeongea sana na hii Council of Elders yenu, na mimi nataka nimpongeze huyu mzee, huyu president wa Borana, huyu mzee Moku, huyu mheshimiwa. Tumekaa na yeye akatuambia tukienda bungeni, tukipata nafasi ya kukaa na waziri, tukipata nafasi ya kukaa na rais, tumwambie rais, hii Isiolo swala la usalama likifanyika, kutakuwa na neema na kila kitu itaenda vizuri. Na sisi tunataka tuwahakikishie watu ya Isiolo, Isiolo oye! Isiolo oye! Sisi tunataka tuwahakikishie leo sisi tumevaa nguo kabisa ya Kiborana, tunaenda kule bunge, tunapeleka statement, tunaenda kwa rais, tunaenda kwa waziri, tunamwomba Murkomen akuje hapa Isiolo atatue hii swala ya usalama. Na mimi nataka niwahakikishie hakuna mama atapoteza bwana yake mwingine tena kwa sababu ya bunduki. Hakuna mama atapoteza bwana. Sisi tutaenda tung'ang'ane, tuhakikishe kwamba usalama umekuja hapa Isiolo.
Tuendelee hivyo ama tusiendelee? Tuendelee hivyo ama tusiendelee? Mwisho kabisa, sisi tumekuja hapa pia na ujumbe wa rafiki yenu. La kwanza ni kushukuru watu wa Isiolo. Nyinyi ni watu waungwana. Nyinyi mlisimama na William Ruto hata wakati watu wengine walikuwa hawaamini. Mkampigia kura zaidi ya asilimia 70. Na mimi nakubali kwamba nyinyi mnafaa mpate maendeleo mengi zaidi kwa sababu mlisimama na William Ruto. Ni kweli, si kweli? Lakini tukifanya hivyo tunakuja kuwaomba kwamba safari bado haijaisha. Safari tunaendelea na yenyewe, na sisi tunawaomba kwa unyenyekevu kwamba 2022 mchague William Ruto kama rais. 2027. 2027 ni mambo ni ngapi? Hapana, mbona mnaongea kama mnaogopa? Mambo ni ngapi? Mambo ni ngapi? Na tunasema two term kwa sababu moja. Na mama huyu anataka women rep amesema hapa. Toka Kenya imepata ukombozi 1963, hatujawahi ona president mchapakazi kama William Ruto. Nyinyi mko na ushuhuda, mambo ya kitambulisho wametoa vetting. Siku hizi ukienda unapewa vetting kidogo. Bwana, unapewa kitambulisho. Lakini wale watu wa shares hawataki mpate vitambulisho. Wakiona Muislamu wanaanza kuita majina mengine mengine mabaya. Na sisi tunawaambia washindwe, washindwe na waende mbele huko wakiendaga. Ama namna gani hapa? Si ndio hivyo watu wa Isiolo?